A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, tunawalikeni kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu, huku tukiwa katika mazungumzo ambayo yanahusu sawiq. Mazungumzo yetu toka siku chache zilizopita tumekuwa tukizungumzia kuhusu sawiq, na mahala ambapo tulipokuwa tumefika katika nukta ni kwamba tulikuwa tukielezea nini nukta ambazo zinafaidika tuweza kuzipata au tunaweza kuzidondoa kutokana na riwaya zile ambazo tumesoma, kwa sababu tulisoma riwaya nyingi tu ambazo zilikuwa zinazungumzia kwa ujumla kuhusu sawiq na kiujumla bila kuzungumzia labda sawiq maalumu fulani. Sasa tukirudi kwenye mazungumzo ni kwamba nukta ambayo tulikuwa tumefikia ni kwamba tulikuwa tumefikia ya kwamba ilikuwa namba nukta ya 7 ndiyo ambayo tutakuwa tunazungumzia, baada ya kuwa tumesema katika nukta ya 6 ya kwamba anayetaka kupata ngozi nyororo, anayetaka kupata nguvu za kiume akitumia sawiq kwa kuchanganya na mafuta ya zaituni, basi hapo atakuwa amefaidika na tatizo lake litakuwa limetatuka. Tutaelezea ni vipi baadaye, vipi anavyotumia ndio aweze kwa kipimo gani. Ama nukta ya 7 ni kuhusiana, ina hadithi zile ambazo zimezungumza huko nyuma, pia zimetaja kuhusu sawiki ya mchele. Na sawiki ya mchele, na tutajua vipi inatayarishwa na vile inavyoandaliwa. Sawiki ya mchele ni kwamba yenyewe ni ya tumbo ambalo linaloendesha sana. Mtu ambaye amepatwa na kuendesha sana, yani bila kukatika, basi hii sawiki inamsaidia katika kusimamisha hii hali ya kuendesha, mara moja inazuia. Na jambo la 8 ambalo ni katika nukta muhimu ambazo zipo, ishara ambazo tumepata ni kwamba sawiq ya adas. Adas ni dengu, na tulisema tunaposema dengu hatusemi kwa matumizi au kwa matumizi ya watu wa bara, kwa sababu wanaposema dengu watu wa bara huwa ni pojo huko maeneo ya pwani, lakini dengu inayotajwa tunayokusudia ni dengu ambayo katika matumizi ya watu wa pwani huwa wanaita dengu. Wengine katika bara huiita nini? Wengine wanaita kemende, yani hii ambayo ndio tunayosema ni dengu. Kuna aina mbili, ni aina ni kama mfano wa dengu, kuna rangi ya kijani na kuna rangi ya manjano, na kuna rangi nyinginezo pia, kuna nyekundu na rangi nyingine pia ipo. Sasa hii ambayo inayokusudiwa ni dengu, huwa tumtengezwa sawiki, faida yake ni nini? Miongoni mwa faida zake kama tulivyoona kwenye hadithi, na pia narudia kuelezea zile kama vile tunafaidika, ni kwamba jambo la kwanza inakata kiu. Mtu anapoitumia kiu kinaondoka, inatengeza kinini, figo inakuwa haina tena shida ya upungufu wa maji na mtu hapatwi tena na kiu. Na ndiyo sababu ilikuwa ni faida mtu kusafiri. Anaposafiri katika siku za nyuma walikuwa kiibeba katika safari, kwa sababu kule kuna jangwa, kuna nini, hakuna maji labda, ili ipunguze kiu kile wanachopatwa nacho. Pili, inaipa nguvu tumbo, inaipatia nguvu tumbo. Tumbo la mtu linapata nguvu, linakuwa mtu ambaye tumbo lake ni dhaifu. Na wazee mara nyingi, mtu anapokuwa ni mzee, tumbo lake utakuta dhaifu, anapokula chakula anapata shida katika usagaji wa chakula. Sasa hii kutumia inapatia nguvu tumbo lake, linakuwa linaweza kula vitu vizito kiasi fulani. Na pia inatibu magonjwa 70 kama vile tulivyoelezea pia huko nyuma kwenye kiujumla. Na pia Inafanya nini? Inapunguza harara na joto ambalo linatokana na safra. Safra tulisema ni nyongo ya manjano, yellow biles. Hii inapokuwa imezidi kwenye mwili, na kwa sababu asili yake ni mizaji ya safra, ni mizaji ya joto na ukavu. Sasa joto lake huwa likizidi kwenye mwili linaleta matatizo kwa magonjwa fulani fulani. Sasa kwa hivyo hii inatuliza ile safra joto lake, na pia inapunguza kuchemka kwa damu. Damu ya mtu ina sababu kadhaa ambazo huwepo ambazo husababisha damu ya mtu kuchemka. Kwa mfano kama vile mtu anapokuwa na ugonjwa wa nini, wa pressure, damu saa zingine inachemka, na ikichemka itasababisha hata labda aweza kupatwa na stroke kutokana na kuchemka kule kwa damu kule ndani ya mwili. Sasa hii inaleta utulivu ndani ya au ubaridi ndani ya mwili na kuondoa ile kuchemka kwa damu, na pia inaondoa joto, kama vile inapunguza safura na pia inapunguza joto lake, na inalete ubaridi ndani ya mwili wa mtu. Kwa hivyo joto likizidi akitumia hiyo inapunguza. Na pia vile vile miongoni mwa matibabu, na tutazungumzia pia zaidi kuhusiana na jambo, ni kwamba inakata hedhi, monthly period ya mwanamke ambayo imepita kiwango, inayotoka kwa wingi bila kusimama, yani ni nyingi na imepita labda hata siku. Hii inapokuwa inatoka kwa wingi, wakati mwingine humaliza mtu hata akaaga dunia kutokana na upungufu wa damu. Sasa hii anapotumia kama hii, inakata mara moja ile damu na anakuwa yuko nini katika usalama kutokana na hatari ya kutokwa na damu zaidi na kupungukiwa na damu kwenye mwili. Kwa hivyo hizi ni katika faida ambazo zinapatikana kutokana na sawiki ya nini, ya dengu, na ni kitu ambacho waona tunaona ni vitu ambavyo ni natural, ni vitu ambavyo ni asili na ni vitu ambavyo vya kikawaida ambavyo havina matatizo, vyepesi, mtu anatumia bila kuwa na shida. Ukiwa nacho nyumbani utaweza ukajitibu na kutokana na matatizo ambayo yanakukumba. Tukiendelea, namba 9, kuna sawik kama vile hadithi. Sasa bado tunadondoa kutokana na hadithi nukta. Sasa sawiku nyingine ni sawiku ya mtama. Mtama unapotengezwa pia sawik inatumika kwa matibabu. Inatumika vipi? Inatibu ugonjwa au hali pia ya mtu kuendesha pia vile vile. Mtu anapokuwa anaendesha sana pia inasaidia kukatisha nini hiyo hali ya kuendesha, kama vile pia sawiki ya mchele vile tulivyoona kule nyuma. Nukta nyingine pia ni kwamba sawiku naya ya nini, ya tufaha au tuseme ya apple ina faida gani? Sawiki apple inapokaushwa, inapo nini katakatwa, alafu inasagwa na kuwekwa na kukaangwa vile vile ikatengezwa sawiki, faida yake ni nini? Ni kwamba faida yake ni kwamba, na tuliwahi kuzungumza faida za tunda la tufaha, na tulielezea kwamba katika baadhi ya hadithi, hata ingawa hatukufungua mazungumzo sana kule, ni kwamba inafanya nini? Inatibu kutokana na sumu. Sasa hadithi zinasema ya kwamba tunda lenyewe sawiki yake ndiyo inayofanya hivyo, sio tunda lenyewe ukilitumia ati ndio utamaliza nini, utapigana na sumu, la, bali inapotengezwa sawik hii tufaa apple, mwanzo kabisa inakata damu ambayo mtu anatokwa nayo kwenye pua, bleeding. Mtu anapokuwa anatokwa na damu kwenye pua, anapotumia hii inasimamisha na kukata ile bleeding au kutokwa na damu kwenye pua. Na pia vile vile inapigana vita na sumu, na pia sumu ya nyoka, ya scorpion, yani ngee. Mtu anapokuwa anatumia vitu hivi vitu Yani akitumia dawa hii atakuwa yeye ameepukana na tatizo hilo na atakuwa amejitibu kutokana na hatari ya sumu hizi. Kwa hivyo hii ni katika mambo ambayo ni muhimu ambayo tunajifunza kutokana na hilo. Sasa tukirudi kwenye mazungumzo mengine, sasa tumemaliza haya mazungumzo, sasa tunazungumza mambo mengine ambayo ni muhimu. Ni kwamba kutokana na hadithi hizi ni kwamba kuna ishara fulani ambazo tunapata ambazo mtu anafaa nini kuzijua na awe pia atazizingatia katika matibabu ya sawiq. Kuna nukta ambazo zipo ambazo zinahitaji kuelezewa. Sasa hii kwa vile ni mazungumzo ambayo yana mahusiano, basi tufikie hapo, alafu insha Allah tukutane kwenye kipindi kingine tukizungumzia kuhusu jambo hili. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala.